Naitwa Masalu Ndunga, mkazi wa Lamadi, kitongoji cha Mwalukonge. Mimi naloona kabisa ila watu kuuawa, kuna matukio yaliyoanza nyuma kuuawa watu walikuwa wananyofolewa sehemu za asili, viungo vinaenda, lakini alikuja mpaka Kamanda Sirro akashuka hapa na ndege zake na viongozi wengine wa juu. Ile jambo lilikemewa na likaisha kabisa, na tukakaa kwa amani kama kawaida. Watu walikuwa wanatupwa tu mitoni, wanakutwa wameoza, viungo vimenyofolewa, vimeondoka vyote. Lakini ile jambo liliongelewa sana na watu, likakemewa na Kamanda Sirro alikuja hapa na ndege helicopter. Baada ya kuja Kamanda Sirro, ile jambo likakemewa likaisha. Haya, lilipoisha tumekaa kwa amani, kwa amani, kwa amani. Kwenye viongozi wetu tulionao hawa kwa uchaguzi uliotekelezwa huu au kutekelezwa. Kwa sababu viongozi hawa, kwanza cha kwanza Lamadi hatukufanya uchaguzi, tulipigwa mabomu. Baada ya kupigwa mabomu kwenye uchaguzi ule wa serikali za mitaa, ukawa umefanyaje? Umeisha. Baada ya kesho yake wakatangazwa fulani amekuwa wa kwanza, mfano kama diwani alikuwa mtu wa sita, akawekwa mtu wa kwanza akawa ameshinda. Haya, kitongoji naye wa mabomu naye akawekwa. Unaona sasa hawa viongozi hawana machungu na wananchi wao, kwa sababu wangelikuwa wanachaguliwa kwa dhati za wananchi, wangelikuwa wana hofu ya Mungu ya kwamba mimi nimechaguliwa kuwatumikia wananchi, lakini wananchi hawatumikiwi inavyotakiwa kwa sababu wanawekwa pasipo nini? Kupendwa na wananchi. Sasa tukienda kwa mfumo huo watu wataisha. Halafu watu wanaokufa hapa Lamadi ni wengi. Watu wanaokufa hapa kimya kimya ni wengi, wanazikwa na kuoza ovyo. Watu wamekuwa kama wanyama sasa. Sasa watu wakina mama jana kuweka andamano hili lilianza na wakina mama. Walikuwa halali kwa maoni yangu, kwa sababu hawa ndo wanazaa, wanabeba miezi 9 tumboni mpaka kwenda kuzaa watoto. Wanazaa kwa uchungu mpaka wengine wanazaa wanafariki, wanazaa, wanajifungua. Unaona hasa hiyo inapelekea kuwa hali mbaya. Wakienda kliniki kule wanalipa shilingi 10,000 kadi. Wakati wanasema kadi ni bure kwa mama mjamzito. Mama mjamzito sijui watoto wa miaka 5 sijui miezi 5 ni bure, wanatibiwa kwa hela. Haipo serikali inayotibu bure. Wanasema elimu bure, elimu tunalipa mpaka walinzi tunalipa mashuleni. Unaona? Kila kitu tunalipa, madaftari, yani elimu bure ni majengo kwenda ukamo tu, lakini tunalipa mpaka madwari tunalipa shuleni. Mimi watoto wangu wamefaulu kwenda form 1, nimelipa mpaka mifagio, chelewa hizi na mafagio ya chooni haya. Tunalipa. Wananchi wanapotaka haki zao wanasema neno la kuchochea. Sasa wasemee wapi? Wabadilishe hasa mfumo wa kwamba mkiwa na shida wananchi mkasemee pale. Na maana sisi wote tungelikuwa matajiri, tunakuwa maskini kwa sababu ya kutunza familia zetu. Hakuna asiyetaka maisha mazuri. Tunatunza familia kwa msingi wa baadaye, lakini msingi wa baadaye unabomolewa. Mtu anakunyakulia watoto wanaenda kwenye magari. Hasa kuna gari hizi ndogo ndogo, watu wameshaogopa hata kuzipanda. Ziko tinted, yani vioo vyake viko tinted, havionyeshi. Akiwa yeye ndani mle anakuona, lakini wewe kwa nje humuoni. Kuna wajamaa kina mama wajasiriamali wanaenda kwenye dagaa asubuhi, wananyakulia watoto migongoni. Ananyakua, anaingia kwenye gari, inakimbia gari inaenda. Huijui plate number, huijui inaelekea wapi. Mwisho wa siku unakuta na kiungo kimetupwa pale. Sasa mwenyekiti wa kijiji yupo, diwani yupo, mkuu wa kituo yupo, lakini hawayasemei hayo. Sisi wananchi tunakuwa na hofu. Mbona hao viongozi wapo na haya wanayaona, mbona hawayaongelei? Au wako kimaslahi? Kwa sababu wakiambia kuna bangi pale wanakimbia wanakamata. Kuna mirungi pale wanakimbia wanakamata. Kuna wanyama pori pale wanakamata. Au kwa kuwa yale ni maslahi, haya sio maslahi yao, hayawagusi. Wako ni viongozi wa aina gani? Kama ni viongozi wa wananchi, mbona wananchi wana shida lakini hawatekelezi? Sasa kama uchaguzi unaokuja tutachagua nani na watu wanaendelea kufa na watakufa wangapi?
Sawa, lakini kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya anasema ana miezi 4 hapa hii wilaya ya Busega, lakini hakuna ripoti yoyote ambayo imewahi kutokea kwa mtoto kupotea au kuibiwa.
Watoto wanapotea na taarifa zinapelekwa kituo cha polisi, serikali haitekelezi. Na kama yeye anasema na muda wote ule hana ripoti hiyo, kwa nini wakina mama wameandamana? Tatizo la siku moja. Wewe unaweza kuandamana tatizo la siku moja? Ile tatizo limeshamiri. Kitu kinachoandamaniwa ni kitu kilichochukua muda mrefu sugu, ina maana hakitatuliwi, utatuzi umeshindikana. Inaonekana labda kuna wengine wana maslahi, wengine hawana maslahi. Ambao hawana maslahi ndio wanaoandamana wanaumia. Wenye maslahi hawaandamani kwa sababu wao wana maslahi yao kule, wana riziki. Sasa wewe anaposema hivyo, amepiga mkutano hapa akaongea na wananchi kuwasikiliza kero zao, na kama ameongea nao, kwa nini leo wanaandamana? Hili ni swala la uongo ambalo sisi ndio wananchi wakazi wa hapa. Huyu mkuu wa wilaya wako huyu anakudanganya, kwa sababu sisi tunasema hatujawahi kupigwa mkutano wa kijiji tukaongea naye, hata wa wilaya huyo hakuna. Kama wanatembea kwenye magari kurelax, kula bata, kwa sababu hapa kuna samaki wengi ziwa Victoria ni sawa, lakini tofauti na hivyo kula mishikaki ya nyama hapa za nyama choma, hakuna mkutano ulioitishwa hapa. Na kama umeitishwa wakaongea na wananchi, mgogoro umeumaliza, kwa nini leo umetokea? Kuna shida gani? Umeumalizaje wewe kama kiongozi? Sasa hivi kuna watu wamekufa hapa, wanafichwa kwenye taarifa habari hawajafa. Watu wamekufa. Wametangaza, hawatangazi kwamba wamekufa, serikali inaficha, na watu waliokamatwa 108 ndio wasikiliza kwenye redio. Sio, wako watu karibia 500. Gari imesomba hapa, wanaitwa sijui FFU, sijui kutoka Maswa, sijui wapi.
Hawa ndo wanaoleta hali ya hatari. Mpaka sasa watu wameozesha ugali kwenye magenge. Kwa chacha pale maaskari hawa wenye mabomu hawa, wenye marisasi wameenda wakanywa soda mle, bia wakavunja, majuto napo hapo wakamwambia leta mauzo, watu wakaja hapo wakasambaa. Sasa walikuja kuvamia au kutuliza ghasia. Kwa sababu haya maswala tusiyapeleke kisiasa, haya maswala ni nyeti. Sisi hatuko kisiasa, sisi tuko kwenye maslahi yetu ya sisi wachomojua, lakini haijatekelezwa. Watu wanapita kwenye majumba wanaandikiwa X. X mara stop. Sasa mtu unajua Lamadi ni sehemu moja nzuri sana. Ingelikuwa kama Mara, mtu unapigwa hata mshale, hata pango unamkata. Hata mimi kweli namkata kwa sababu hauwezi kuniandikia stop wakati bado hiki ni kijiji. Nimetumia mkopo, nimejenga nyumba yangu, unafika pale unasimama, unaandika stop mara X, maana yake maana stop nisiingie au X ni nimekufa mwenye mali au vipi? Hizo ni dharau ambazo zinafanywa na serikali kama kuwaona watu wajinga wajinga. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha, hata jana wameanza hivyo. Na matokeo yake umeona hasara iliyotokea. Kasi kuna watu wawili wamekufa ambaye mwingine ni wa Daudi Paka na wengine wamekufa ambao watu wajui. Kuna watu wamejeruhiwa wengi, sio hao wanaosemwa, lakini ukiona kwenye taarifa ya habari wamekatwa watu 108. 108 wanazidi kwenye watu 500. Gari ya polisi ile kubwa lile limesomba mara 6 linapeleka Maswa huko watu sijui Bariadi. Watu wanabebwa na sasa hapa tunaishi kama wanyama, dakika mbili unapotea, dakika mbili unapotea, tunaishije? Kuna watu wana mikopo ya mabanda kausha haya, mabanda umiza haya. Watu hawajarejesha jana, muendelee, mkopo unazidi kujidabo na faini zinazidi kuongezeka, watu wanalipaje? Haya, watu wamepika vyakula havijaisha, wamekimbia mpaka sasa watu hawafanyi biashara. Kwa hiyo amani iko wapi? Mnatuambia Tanzania wanyonge, sijui tuna uhuru, uhuru wa tarehe za kuandikwa na mihuri tu, lakini watu wanaotakiwa kuwa na uhuru hawana. Wewe una uhuru, unapoteza mtoto miezi 9 umezaa, wengine wanazaa kwa operation 300,000 operation tena kwa Arusha unatumia ndo ukasikilizwe kule. La sivyo usema huna hela unafia pale pale maabara. Sasa hamna kitu kinachotekelezwa. Hata mashuleni Samia anatuambia elimu bure, mimi nasema mbele yake kwamba hakuna cha elimu bure, tunalipa. Tunalipa mpaka walinzi. Mlinzi hujamchagua wewe shuleni, unaambiwa hela ya mlinzi. Hata akiibiwa dawati wewe unamhojije kama mzazi? Ana maana gani? Walimu tunalipa. Mnatuambia walimu hawana ajira. Hawana ajira, sisi tunalipa mitaani huko. Shuleni, shule za misingi zimekuwa feki, ni bora tusome sasa. Mimi nauza ardhi yangu nimsomeshe mtoto. Angalau kesho niwe maskini, niwe nitajirike. Mchumia juani ulia kimvulini. Sasa nakuja kuchumia juani nalia juani. Kuna haja gani ya kuchuma sasa? Serikali ifikie sehemu iangalie kwamba hawa watu ni binadamu sio wanyama. Hata uchaguzi unaokuja wanatakiwa wapigiwe kura na wanadamu hawa. Sasa kwa nini wasiende kule? Sasa hapa tulivamiwa tembo. Baada ya kuvamiwa tembo, wengine wakakanyagwa wakafa. Serikali hailipi, inakwambia umemvamia tembo. Tembo atoke kule porini anakuja mjini, maana huko kuna chai au kuna majani. Tena hapa yuko hapa hapa. Unaona? Watu wanapolipwa hela serikali inakula, haziwafikii walengwa wenye misiba. Alafu msiba hela inakuja mpaka umeshasahau kwamba nilikuwa na msiba. Sijui 50,000. Hivi wewe umeuawa na tembo unalipwa 50,000. Haya, tembo mwenyewe ukimua una hela ya kumlipa. Kwa nini tembo awe na sifa wewe binadamu ukose sifa? Wakati una kitu na ndio mpiga kura wao. Wao si wachague na tembo. Serikali iwachague na tembo. Unaona? Serikali iwasiwe wanatuhangaisha sisi kutupigia mbiu ya kwamba leo kuna uchaguzi. Hiyo ni hali ya kutuona kama sisi mabongolala. Kwa hiyo wao kama tembo wanasamani, waende polini, serikali yake Samia wakakae mle polini wapigiwe kura na tembo. Sisi tunakanyagwa tembo, watoto wetu wanakufa, tunaambiwa tembo tumewachokoza. Sisi tuko huku tumefikaje polini? Alafu kule polini kule kuna walinzi ambao ni TANAPA hawa TAWA hawa wanalipwa pesa kwa ajili ya kuchunga hizo tembo. Wewe ni mchungaji wa ng'ombe, ng'ombe wako ameenda kulisha, si lazima uulize mchungaji ametokeje, amekuponyekeje mkononi. Sasa hawa wamepewa na magari ya serikali na bunduki na silaha, wanashindwa kuwazuia kule tembo, wanakuja mpaka mjini kutuzuru. Alafu ukiwauliza wanakuambia mmewavamia tembo. Kwa hiyo tukaishi wapi? Hapa unaweza ukaangalia saikolojia hapa, msongamano wa watu na majumba yote. Tembo anatoka kule, wao wako wapi? Kwa hiyo wamepewa kazi ya majina, wanalala ndani.
Ni kweli kuna watu ambao wamepoteza maisha, lakini tatizo sasa moja, hata wao pia wanatuficha sisi. Taarifa ya habari jana tumeangalia, wamesema kwamba hakuna watu waliojeruhiwa, lakini kuna watu ambao wamepigwa risasi wakafa pale. Sawa, lakini taarifa ya habari wamedanganya, wametoa taarifa ya habari ya uongo, wameficha. Sasa sisi kama wananchi sisi tunaumia mbaya zaidi. Vijana ndio tunatafuta vijana tunakamatwa. Yaani wewe kijana hata uonekane tu ulikuwepo tu, hata kama ulikuwa safari zako umeshuka kwenye gari unaenda ndani bila sababu. Sasa hiyo sisi wanatuumiza sisi vijana. Na mpaka sasa hivi hapa vijana hatuna amani. Muda wote saa yote tunakamatwa. Sasa hatuna amani. Tukishinda wananchi kufanya kwa wananchi tukawa tunaishi tu bila amani kaka. Na mpaka sasa hapa hatuna amani. Yaani hapa sio kwamba hatuna amani kabisa mpaka muda huu. Kwa muda wote tunakamatwa.
Sasa haya matukio ya watu kupotea yale ya nyuma kidogo yalikuwa ni mwezi gani umepita? Ni miezi mingapi imepita?
Yaani hapa ni kama mwezi wa saba nyuma. Sawa. Matukio yameendelea wa sita, wa saba, mpaka huu mwezi wa nane watoto wanapotea. Ndio.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Juma Shabani.
Juma Shabani. Ni mkazi wa wapi?
Yeah. Mkazi hapa Lamadi.
Sawa sawa.
Ndio, naitwa Mwalimu Mstaafu John Joel Mbushi, mkazi wa Lamadi.
Ndio mwana.
Imekuwa ni changamoto akina mama kuandamana, elewa sosi ipo, kwa sababu hawa akina mama kwanza kufika kuandamana na kuangalia kwamba ni vipi inakuwa shida. Jana tu usiku kwangu mimi nimejenga kati, niko karibu na shule, alafu huku niko kwenye barabara. Imetokea nikasikia tu baada ya kufunga kibanda changu naingia ndani, nikasikia huko nyuma pa kitu gani? Kijana wangu huwa anakaa mbele ya nyumba yangu, akasema baba kaa ndani. Nikajiuliza nikae ndani kuna nini? Nikatoka. Nipotoka tu nikakutana kijana mdogo tu wa saizi hii, anasema nimekamatwa na nani? Na askari wamenichukua wakanipeleka pale, baadaye wakaniachia. Sasa nikauliza kwenu ni wapi? Kwetu ni kule. Jana nilivyoweza kufikiri nilikuwa na namba za waziri mkuu, ilibidi ni forward message, lakini message haikuenda kwa sababu niona uchungu. Mimi kwangu nimelala, polisi wanapiga kwangu, kuna nini? Akina mama kuja kushika jiwe, nilishangaa. Mimi huwa naamka saa 3, nina tatizo la uti wa mgongo. Nimeondoka saa 3, nasikia wuu wuu, kuna nini? Nikatoka nikapitia kwenye mlango wangu wa nyuma kuangalia watu wanaandamana. Mpaka hata Mrs nianza kumtafuta, yuko wapi huyu mama? Nilipokuja nikamkuta yuko huku, naambia mama twende nyumbani, mambo haya ni mazito.
Naye alikuwa ameandamana.
Yeye sijui alikuwa anakwenda kuangalia, manake yeye huwa hana hobi hiyo ya kuandamana. Alikuwa anaenda kufanya nini? Kuangalia nini kinachoendelea. Nikaja nikampata, nikamwambia twende nyumbani, nikamshika mkono, walikuwa wamejipanga kwenye duka. Nilipotoka tu hapo nasikia mabomu yanalimbuka. Mabomu ya machozi. Nikaanza kufuta na kitambaa, naambia kimbia twende nyumbani. Nikafika nikuta kuna mali kuna bomba, nikamwambia tufute tusafishe maji. Nikachota maji nikasafisha, nikaondoka kwenda nyumbani. Sasa hii kwa kweli inaleta shida. Hata kama ni askari wangelifika wakaangalia source ni nini. Sasa serikali kuna security. Hizo security wangezijaza hapa, wao wanaoleta wale wanaovaa matambara ili wajaribu kusecurity hii Lamadi, hao watu wanatoka wapi na watawapata.